Sisi tunajua timu inafanya vizuri, iko nafasi ya pili kwenye ligi, tunatafuta matokeo mazuri na tumekuja hapa Dodoma kutafuta point tatu. Nafasi tuko nafasi ya pili, kwa kama kuna chance yoyote sisi tunaangalia game ambayo iko mbele yetu. Ubingwa upatikani bila point tatu ambazo ziko mbele. Kwa hiyo tunaanza na point tatu ambazo ziko mbele yetu dhidi ya JKT Tanzania. Yeah, kuna a number of players ambao wako injured. Nafikiri technical bench watakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuwatolea taarifa, na kuna wachezaji ambao pia hawajasafiri na timu kutokana na sababu kadhaa, dharura za kifamilia, afya. Kwa hiyo lakini kwa ufupi timu imekuja na wachezaji 24 na watakuwa hapa katika maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya JKT siku ya kesho kwenye uwanja wa Jamhuri, lakini baada ya hapo tutakuwa tuna safari ya kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mwadui katika mashindano ya FA. Tunashukuru kwanza kwa mapokezi makubwa, maandalizi ya waheshimiwa wabunge ambao ni wapenzi wa klabu ya Yanga kwa mwaliko wao kutuleta hapa katika bunge hili tukufu la Tanzania, lakini pia kupata nafasi ya kushiriki katika vikao hivi vya bunge. Tunashukuru sana, lakini pia tumetoa fursa kwa vijana wetu kuja kuliona bunge. Kuna baadhi ya wachezaji ni foreigners wamepata nafasi, mwalimu wetu amepata nafasi ya kuhudhuria bunge hili takatifu. Kwa hilo kwanza tunawashukuru sana Mheshimiwa Mavunde na wabunge wote wa Yanga, Mheshimiwa Gulamali na wengineo, kakaangu Abbas Tarimba na viongozi wengine. Lakini zaidi ya hapo tumekuja Dodoma kwa ajili ya mechi rasmi dhidi ya JKT. Tunawaomba wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga waliokuwa Dodoma, mji mkuu wetu, pamoja na miji ya jirani waje washereke na sisi katika mchezo wa kesho, na mimi utakuwa mchezo mzuri na utakaowafurahisha.
Mpaka sasa ipo vizuri, tunashukuru tumeweza kufika salama salimini, mapokezi ni mazuri. Kama wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tumejiandaa kesho tuweze kupata pointi tatu, maana mchezo wa kesho ni muhimu zaidi kuliko mchezo wote mingine. Tunachoahidi kesho waje kwa wingi kushangilia timu yao. Imekuja hapa sisi kama wachezaji na benchi la ufundi, basi tumekuja kwa ajili ya kupata pointi tatu, hakuna sare yoyote wala za kupoteza mchezo, kupata pointi tatu basi. Mpaka sasa imejiweka vizuri kwamba timu bado inapendwa na watu wana hamasa na timu, na sisi kama wachezaji bado tunapigania timu iweze kupata pointi tatu na tuweze kuchukua ubingwa msimu huu. Bado hajakata tamaa mpaka sasa hivi. Asante sana.
Hersi Said Gulamali ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, lakini pia ni kiongozi wa tawi la Yanga bungeni, na kama ambavyo wanatambua bunge hili ni bunge jipya na wabunge wengi ni wapya, karibu 70%, na wengi kama ulivyoshuhudia ni wapenzi wa timu ya wananchi Young Africans. Ndani ya bunge kuna washabiki wa Yanga na wapenzi wengi kuliko klabu yote nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba klabu hii kutokana na wabunge kuwepo wapya na Yanga kuwa na mechi katika jiji la Dodoma, kulikuwa na maombi mengi ya wabunge kutaka kukutana na timu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa pekee ambayo tuliweza kuiandaa kwa ajili ya timu ya wananchi ambayo imeweza kufika Dodoma kuwatengenezea mazingira ya kuweza kukutana na wabunge wao ambao ni wapenzi na mashabiki. Na ni fursa ambayo tayari imefanikiwa, wabunge ambao wapya wameweza kukutana na timu yao na wamewashukuru, lakini kuwapongeza na kuwapa morali wasikate tamaa katika mbio za kuelekea kutafuta ubingwa wa ligi kuu.